Uridhie kuwapokea mawakili wapya wa kujitegemea 601. Karibu Mheshimiwa Jaji Mkuu.
Kwa mamlaka niliyopewa na sheria ya mawakili sura ya 341 toleo la 2019 kifungu cha 8 kifungu kidogo cha 3, ninatamka kwamba wale wote ambao majina yao yameorodheshwa katika kitabu hiki ambayo idadi yao ni 601 wamekubaliwa kuwa mawakili na wameingizwa rasmi kwenye orodha ya mawakili kuanzia leo tarehe 10 Julai 2020.
Makofi tafadhali. Mheshimiwa, tunashukuru kwa kuridhia kuwapokea na kuwakubali mawakili hao 601, na kwa mujibu wa ratiba sasa ni wakati wa kupata picha za pamoja ambazo zitafanya kuwa kumbukumbu ya tukio hili. Na tukio la picha ya pamoja, Mheshimiwa Jaji Mkuu, litafanyika eneo lile lile ambalo.
Mtazamaji wa TBC1, tayari Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamisi Juma ameshatoa tamko ambalo sasa jumla ya mawakili wapya wa Mahakama Kuu ambao sasa wamepewa fursa ya kutambuliwa na kutamkwa sasa kwamba ni mawakili, jumla 601 wameongezeka hii leo. Lakini pia mawakili ambao wanafanya kazi hiyo moja kwa moja sasa ni 7,000 wanafanya kazi ya moja kwa moja, licha ya kwamba 9,000 hivi ndio ambao jumla ya mawakili wote wanaofanya kazi hivi sasa.
Kwa kweli leo, siku ya leo ni siku nzuri sana na nimejisikia furaha sana tulivyoapishwa, kwa maana hili tukio kwa kweli ni tukio muhimu na hii fursa tumeitafuta kwa muda mwingi sana. Kama alivyosema Mheshimiwa Jaji Mkuu kwamba sisi mawakili ni kioo cha jamii na tunaenda na mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Kwa sasa hivi tunaona kabisa mfumo wa mahakama umeingia katika teknolojia, kwamba hautegemei kesi nyingi, mashauri mengi kuamuliwa kwa njia ya hard copy, yani tunasema kwa maandishi tu, bali kwa mfumo wa kompyuta. Kwa hiyo tuna changamoto ya kuendana na hiyo teknolojia kwa kuelewa matumizi ya kompyuta na teknolojia kwa ujumla, na kwa mujibu wake kwamba tuwe waadilifu katika jamii inayotuzunguka, tusifanye matendo ambayo yatapelekea jamii kupoteza uaminifu, sisi tukiwa kama mawakili ambao tunasimamia kesi zao na wanaamini kwamba tupo kwa ajili ya kutoa haki. Asante.
Kwa jina naitwa Joyce Godfrey, ni wakili ambaye nimeapishwa leo. Nina furaha kubwa sana. Kwa jamii inayotuzunguka inachukulia kama wakili ni watu ambao wanaotakiwa kutoa hela kwa wateja wao kubwa sana, lakini sivyo hivyo. Kuna huduma ambazo zinatolewa bure kabisa kwa watu ambao hawana uwezo wa kuwakidhi mahitaji ya kulipia mawakili. Kwa mfano, tuna msaada, kuna pro bono services, kuna huduma ambazo zinatolewa bure kwa mtu ambaye hana uwezo wa kukidhi mahitaji ya kumlipia mwanasheria au wakili. Kwa sasa, kwa mfano, mtu kama ana tatizo lake na mzee labda au hana uwezo, ni maskini, anaweza kufanya maombi ya kuweza kuwakilishwa bure pasipo gharama yoyote ile, na anakuwa sawasawa pamoja na wale ambao wanaogharamia huduma za mawakili. Kwa hiyo tuichukulie jamii kwamba mawakili ni kioo kama cha jamii kinachoizunguka. Asante.
Kwa majina naitwa Bwana Ramadhani Hamza Juma, ni wakili niliyoapishwa leo hii. Nina furaha sana kuapishwa na sikutegemea kama nitakuwa na furaha hii kutokana na mazingira yaliyokuwa ya corona ya nini, ila kiufupi nimefurahi sana kupata fursa hii kwa Jaji Mkuu.
Unazungumziaje? Tunaona kwenye hotuba ya Jaji Mkuu amezungumzia ishu ya TEHAMA kutoka mifumo ya zamani kwenda mifumo ya sasa. Kwa kama wakili ambaye ndio umeingia rasmi kwenye hiyo kada ya uwakili, unazungumziaje?
Jaji Mkuu ametuongoza vizuri na ametupa moyo zaidi kuhusu kuendelea kutumia mfumo wa TEHAMA, na ndio maana ameanza kwa vitendo kwa kuonesha huu utaratibu wa kuapishwa kwa Kupitia njia ya mtandao. Tuko huku TLS, wengine wako kwingine, wengine wako majumbani na waendelea kufuatilia. Alafu pia italeta mabadiliko makubwa sana ya TEHAMA kutokana na kwamba mtu unaweza ukafanya kazi yako, ukafaili kazi yako ukiwa nyumbani. Unafaili kesi ukiwa nyumbani, unaenda ofisini unaonana na client, mahakamani kesi zinaenda kwa wakati na taratibu nyingine za mahakamani zinaendelea kama kawaida.
Maswali yako mengi. Ingine tena. Asante, shukrani kaka.
Naitwa Kevin Pius Chua, ni wakili mpya. Nafurahia sana kwa siku yetu ya leo. Wote leo tumetambulishwa rasmi kwamba ni mawakili, na pia kama mawakili tunapenda kufuatilia maelekezo au hotuba iliyotolewa na Jaji Mkuu kwamba tuzitumie fursa haswa kwa upande wa TEHAMA. Mawakili tujitahidi zaidi kuitumia vizuri TEHAMA katika ofisi zetu, tuweze kufanya kuwepo na uwezekano wa namna yoyote ile ambayo kwamba wateja wetu wakija waweze kupata access kwa kupitia mfumo huu wa TEHAMA kwa kufuatia au kwa kuzingatia maadili ya uwakili. Na nawashukuru sana ndugu waandishi wa habari.